Yote mema yaliyotangulia, ni vigumu kupata maneno ya kushukuru. Asante kwa uwepo wako tangu dakika ya kwanza ambao wamekuwa pamoja nasi katika ibada hii kuu. Sasa Roho Mtakatifu, endelea kuwa pamoja nasi na tubariki kwa neno lako, tuonyeshe njia zako na utupe mioyo ya nyama ambayo kwa hiyo tunaweza kulipokea neno lako na likatubadilisha. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umefanya hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu leo lina kichwa kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi. Tunasoma katika Mathayo sura ile ya 25, Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 34, alafu tutasoma mstari wa 41. Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 34, alafu tutasoma mstari wa 41. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawabagua, yani atawatenga kama vile mchungaji abaguavyo, yani atengavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, yani kondoo, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Mstari wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, yani mbuzi, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Maandiko haya tumekuwa tukiyapitia tena na tena, na siku hiyo inakuja ambapo mbuzi na kondoo watatenganishwa. Sasa hivi katika ulimwengu wa sasa kuna mchanganyiko wa watu, na kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho ni kondoo, na vile vile kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho ni mbuzi, na wengine hawajijui kama ni mbuzi. Unaweza kuwa unakwenda kanisani lakini ni mbuzi. Unaweza ukawa unasema Mungu yuko lakini bado ukawa ni mbuzi. Unaweza ukawa unaimba kwaya lakini bado ni mbuzi. Unaweza hata ukawa unaitwa mchungaji lakini bado ni mbuzi. Na hawa mbuzi sasa watatenganishwa na kondoo. Siku hii inakuja, na siku hiyo haiko mbali. Maandiko yanasema yeye ajaye anakuja wala hatakawia, na atakuja kutenganisha mbuzi na kondoo. Mbuzi watakuwa mkono wa kushoto na kondoo watakuwa mkono wa kuume. Hawa mbuzi wanaitwa wamelaniwa, na hawa watakwenda katika moto aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Kondoo watakuwa upande wa kuume, na hawa wataambiwa wamebarikiwa, waingie sasa katika ufalme wa Mungu ambao umewekwa tayari kwa ajili yao. Na siku hiyo inakuja kasi sana. Sasa hivi tumechanganyika mbuzi na kondoo, lakini siku moja maandiko yanasema, na ile siku hakuna anayejua wala hakuna anayejua saa, parapanda italia. Na ile parapanda itakapolia, Kristo atakuja tena mara ya pili, lakini hatagusa dunia, lakini atakuwa juu mawinguni, na wale ambao ni kondoo watapaa, watanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni, na dunia itabaki na mbuzi peke yake. Dunia itabaki na mbuzi peke yake. Kutakuwa na kutenganishwa mbuzi na kondoo. Mbuzi watabaki juu ya dunia na kondoo wote watapaa na kwenda kuungana na kondoo wengine ambao sasa wako mbinguni na kuwa pamoja na Kristo. Sasa ndiyo maana wakati wote haitoshi tu kuja tu kanisani kama hivi, haitoshi tu kusema mtu na dini, lakini ni lazima tujithibitishe wenyewe, tujijaribu wenyewe na kuona, je, tuko katika kundi gani? Tuko katika kundi la wale walio kushoto ambao ni mbuzi waliolaniwa, au tuko katika kundi la kuume au kulia ambalo ni kundi la kondoo waliobarikiwa? Maandiko nasema katika Wakorintho wa pili sura ile ya 13, Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 13, Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Wakorintho wa pili 13 tunasoma mstari ule wa 5. Maandiko hapo yanasema hivi: jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Jijaribuni wenyewe, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Tunatakiwa tujijaribu wenyewe ili tuone kwamba ni mbuzi au ni kondoo, alafu tujithibitishe wenyewe. Sasa tunajuaje sisi ni tuko katika kundi la mbuzi? Tunajuaje sisi tuko katika kundi la kondoo? Kristo mwenyewe ametufahamisha jinsi kondoo, ametufahamisha sifa za kondoo. Tukiziangalia sifa za kondoo ambazo Kristo amezitaja, inakuwa rahisi zaidi kujifahamu kama ni kondoo. Mbuzi hawana sifa hizi. Sifa za mbuzi ni kinyume chake, na hivyo tukiziona sifa hizi tunaweza tukafahamu vizuri na kujijaribu na kuona kama sisi kweli ni kondoo wa Kristo au la. Wakati mmoja nakumbuka mtu mmoja aliwahi kuzungumza kwamba siku moja alikuja hapa, na baada ya kusikia neno lile lilikuwa Ni neno hasa la kuchonga, la kumchonga mtu na kumweka katika njia iliyo sahihi ya utakatifu. Alikuwa neno la kuwapaka mafuta watu au kuwadanganya kwa namna fulani, lakini lilikuwa ni neno la kweli kwamba pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu. Tunatakiwa kuwa watakatifu kama Kristo alivyo mtakatifu. Tunatakiwa kuwa kamilifu kama Baba yetu ya mbinguni alivyo mkamilifu. Tukajifunza kwa undani sana juu ya utakatifu. Lile neno mtu yule likawa limemkwaza, hajalifurahia lile neno. Akatoka akamwambia mtu mmoja, yaani mchungaji wenu sasa anahubiri neno la namna hii, huyu sio mchungaji mzuri wa kondoo. Huyu sio mchungaji mzuri wa kondoo. Kwa sababu angalia, neno hili linaumiza, neno hili ni kali, neno hili alitamani kupata maneno fulani ya ambayo angependa yeye kuyasikia. Alitamani kuambiwa anaweza kufanya dhambi na kuishi maisha yote anayoyataka, lakini bado akaiona mbingu, lakini hakupata kusikia maneno yale. Na akasema huyu sio mchungaji mzuri wa kondoo. Nilipopata taarifa hizo nikauliza, je, huyu aliyekuwa anasema ni kondoo? Kwa sababu unaposema huyu sio mchungaji mzuri wa kondoo, ni lazima wewe ujiulize kwanza, wewe ni kondoo? Ukiwa wewe ni mbuzi, huwezi kabisa kuifurahia kweli. Ukiwa wewe ni mbuzi, huwezi kufurahia neno la utakatifu. Yesu Kristo sasa akaeleza kondoo ni wa namna gani katika Yohana sasa sura ya 10. Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ile ya 10 mstari wa Yohana sura ile ya 10 mstari wa 26 mpaka mstari wa 28, tusome hapo. Yohana 10:26 mpaka 28. Lakini ninyi hamsadiki, lakini ninyi hamwamini, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Lakini ninyi hamwamini, lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Yesu akasema kondoo wake wanaisikia sauti yake, wanaisikia sauti yake. Na wakiisikia sauti yake, sio tu wanaisikia, lakini wanalitendea kazi lile neno wanalolisikia. Kama mtu anakuita njoo, kama mtu anakuita njoo, kama mtu anakuita njoo, kudhihirisha kwamba umesikia, utatoka pale kwenye kiti chako na kuja kule kwa mtu yule aliyekuita. Lakini kama mtu anakuita njoo, halafu unaendelea kukaa kwenye kile kiti, hulitendei kazi lile neno la njoo, kwa lugha ya Biblia maana yake hujasikia. Hujasikia kwa sababu bado uko pale pale kwenye kiti. Kama ungesikia, Lile neno ungelitendea kazi. Kwa hiyo ungeinuka kwenye kile kiti ukaenda kwa yule aliyekuita na kukwambia njoo. Sasa Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Sauti ya Kristo ni neno lake. Hili neno la Mungu, Biblia, ndiyo sauti ya Kristo. Hatutakiwi kutafuta sauti nyingine. Wako watu wengine ambao wameingia katika upotofu mkubwa kwa kuhangaika na sauti, kwa kutafuta sauti ambazo sio neno lake. Hatuhitaji kutafuta sauti nyingine. Oh, nimesikia sauti ikiniambia, nimesikia sauti ikiniambia, nimesikia sauti ikiniambia. Biblia inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Ziko sauti za namna nyingi duniani. Katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari ule wa 10. Wakorintho wa kwanza 14:10, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Tukiwa tunataka tukusikia sauti nyingine, ni rahisi kujikuta tumepotea. Sauti ya Kristo ni neno lake. Kristo anaitwa neno la Mungu. Kristo anaitwa neno la Mungu. Katika Yohana 1, hapo mwanzo alikuwako neno. Huyo neno ndiyo Kristo. Na katika Ufunuo Yohana Biblia inasema Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu. Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu. Sauti ya Kristo ni neno lake. Sauti ya Kristo ni hili neno lake, yani Biblia. Katika Ufunuo 19 mstari wa 13, Ufunuo 19:13, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Yesu Kristo anaitwa Neno. Hili neno la Mungu ndiyo Kristo, ni sauti yake. Hatuna haja ya kuwaza nataka kusikia sauti fulani ya Mungu, nataka kusikia sauti fulani ya Mungu. Tayari tumepewa sauti yake, tayari tunayo sauti yake. Hii ndiyo sauti yake. Amen. Hatuhitaji kutafuta nabii fulani na nabii fulani na nabii fulani atuambie hiki au kile, kile au kile, lakini siku za mwisho tumepewa mmoja tu wa kusikia kwake, Kristo Yesu. Amen. Katika Waebrania sura ile ya Waebrania sura ile ya kwanza, Waebrania sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili. Waebrania 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika nani? Amesema na sisi katika nani? Katika mwana. Siku za mwisho Mungu amesema na sisi katika Kristo. Amesema na sisi katika Yesu. Amen. Hili neno la Kristo ndiyo sauti ya Mungu. Amen. Na kondoo wake Kristo wanaisikia sauti yake. Akisema wanamfuata.
Angalia, turudi tena pale katika Yohana sura ya 10. Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ile ya 10, tunasoma sasa mstari ule wa Yohana sura ya 10 mstari ule wa 4. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 5. Yohana 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Naye awatoapo nje, labda tuanze mstari ule wa pili, itakuwa vizuri zaidi tupate picha nzima. Yohana 10 tuanzie mstari wa pili, tusome mpaka mstari wa 5. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Kondoo wanaijua sauti ya mchungaji mkuu wa kondoo, Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mchungaji wetu mkuu. Wako wachungaji wanadamu ambao tunao, lakini hao wachungaji wanadamu wako chini ya mchungaji mkuu wa kondoo, Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ndiye mchungaji wetu mkuu, ndiyo ni mchungaji wangu, ni mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Amen. Na huyu ndiye mchungaji mkuu wa kondoo. Biblia inasema katika Waebrania 13, Waebrania 13 mstari wa 20, Waebrania 13:20, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo. Angalia neno hilo. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu nani? Yesu. Huyu ndiye mchungaji mkuu wa kondoo. Na kama tulivyosoma, kondoo wake sasa wanaisikia sauti ya mchungaji mkuu wa kondoo. Wanajua hii ndiyo sauti yake. Na sisi kama ni kondoo lazima tujue hii ndiyo sauti yake. Biblia ndiyo sauti ya Kristo. Hili neno lake ndiyo sauti ya Kristo. Amen. Na sauti yoyote, maneno yoyote ambayo hayaendani na neno hili, hizo ni sauti za wageni. Hizo ni sauti za nani? Hizo ni sauti za nani? Za wageni. Chochote kile ambacho kinapingana na neno hili, hiyo ni sauti ya mgeni. Na kondoo wa Kristo wanaijua sauti yake, wanalijua neno lake. Na kwa hiyo wakisikia chochote ambacho kiko tofauti na neno lake, wanajua hii sio sauti ya mchungaji wangu mkuu wa kondoo. Wanaikimbia ile sauti, hawawezi kuifuata. Lakini wakisikia neno la Mungu linasema nini, chochote katika neno la Mungu wakishasikia, wanajua ni Kristo anawaita, na wanatii ile sauti na kuitendea kazi. Na sasa tunaweza kwa urahisi tukajipima kama ni kondoo, kwa jinsi ambavyo neno la Mungu kwetu lilivyo na thamani kuliko sauti yoyote nyingine tunayoisikia. Kama neno la Mungu kwetu linatuambia mume anatakiwa kuwa na mke mmoja, mke anatakiwa kuwa na mume mmoja mpaka kifo kitakapowatenganisha. Tukisikia sauti nyingine inatuambia Huyo mke achana naye, unaweza kuoa tu mke mwingine, hakuna shida. Huyo mume achana naye, unaweza kuolewa na mume mwingine, hakuna shida. Hakuna shida ukiolewa na mume mwingine. Tunajua hiyo ni sauti ya mgeni. Amen. Tutaikimbia, hatutaifuata. Tutaifuata ile sauti ya Kristo ambayo inasema ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Ile sauti ambayo inasema Mungu anachukia kuachana, hiyo ndiyo sauti tutakayoisikia. Tunajua hiyo ndio sauti ya mchungaji mkuu wa kondoo. Kwa hiyo kondoo kwao hili neno lina thamani kuliko neno la mwanadamu yeyote. Hili neno lina thamani kuliko neno la wafalme. Hili neno lina thamani kuliko neno la wazazi wetu. Hili neno lina thamani kuliko neno la majirani zetu. Hili neno lina thamani kuliko neno la viongozi wa dini. Hili neno ndilo tunalolisikia na kulifuata. Amen. Kristo anazungumza na sisi katika neno lake wakati wote. Anazungumza na sisi katika amri zake, anazungumza na sisi katika sheria zake, anazungumza na sisi katika maongozi yake mengi mbalimbali katika neno lake. Na kama sisi ni kondoo wake, tunakuwa na uwezo wa kuisikia sauti yake na kumfuata kule anakotaka twende, tunaenda. Tuna uwezo wa kutii ile sauti. Unajua tofauti kubwa sana ya kondoo na mbuzi, kwa wale ambao wamekuwa wachungaji wanafahamu vizuri sana. Kondoo wanapenda kukaa katika kundi. Kondoo wanapenda kukaa katika kundi. Na utaona kondoo mara nyingi wanapenda kula majani haya ya chini, na wanatulia, wanamfuata mchungaji kule anakowapeleka, kule anakowaongoza. Kondoo wanaongozeka. Kondoo wanakuwa wepesi zaidi kuongozeka na kumfuata yule mchungaji kule anakowapeleka. Kule mchungaji anakokwenda na wale wanakwenda. Wana uwezo wa kutulia. Mchungaji akitulia mahali fulani nao wanatulia pale. Akiondoka nao wanamfuata. Mbuzi wao hawako hivyo. Kwa wale ambao wamekuwa wanachunga kondoo na mbuzi wanafahamu vizuri sana, wachungaji katika nchi yetu, kwamba mbuzi, kila mbuzi anataka kuwa kivyake. Kila mbuzi hataki kuongozeka. Hata kama ukiwatoa utaona mbuzi hawezi kutulia mahali fulani pamoja. Atakuwa anakwenda kula majani ya juu ya kwenye kichaka, alafu anatoka mara moja anakwenda sehemu nyingine, anaruka kwingine, sehemu nyingine anaondoka tena anaruka kwingine, sehemu nyingine anaruka anakwenda kwingine. Anapenda kujiongoza mwenyewe, anapenda kujitawala mwenyewe, hapendi sana kuwa chini ya mwongozi ya mwingine. Lakini kondoo wanaongozeka kwa urahisi zaidi, na wakisikia sauti ya mchungaji wana uwezo wa kumfuata yule mchungaji kokote anakokwenda, watakwenda, watamfuata yule mchungaji. Na sasa tunapokuwa tumezaliwa katika matumbo ya mama zetu, tunazaliwa wote tukiwa ni mbuzi. Tunakuwa hatuna uwezo wa kuisikia sauti ya Kristo na kumfuata. Utaona tunafanya tofauti na vile anavyoagiza, tunafanya tofauti na vile anavyoelekeza. Katika Zaburi 51 mstari wa 5 maandiko nasema, tangu tumboni mwa mama zetu tumechukuliwa mimba tukiwa hatiani.
Katika Zaburi ya 58 mstari wa 3, Zaburi ya 58 mstari wa 3, toka tumboni mwa mama zetu vile vile tumezaliwa tukisema uongo. Tunazaliwa katika hali ya uasi. Kuna uasi ndani yetu wakati wa kuzaliwa. Uasi ni wa mbuzi. Mbuzi hawaongozeki. Mbuzi wanakuwa wagumu kuongozwa na mchungaji. Wanataka kujitawala, wanataka kujitegemea wenyewe, wanataka kufanya yale wanaotaka wenyewe. Na utaona ukimwambia mtu, wewe kwa nini unavuta sigara? Unatakiwa kuacha sigara. Anasemaje? Kwa nini mimi niache sigara? Kwani unaninunulia mimi sigara? Zinakuhusu nini sigara zangu? Sigara navuta mimi, alafu wewe inakuhusu nini? Niache nivute sigara, niache, usiniingilie katika maisha yangu. Huyu ambaye hataki kuingiliwa katika maisha yake ni mbuzi. Mbuzi ndivyo alivyo. Anataka kufanya kile anachotaka kufanya mwenyewe, hataki kuongozwa. Na ndivyo tunavyozaliwa hivyo. Tunazaliwa katika dhambi. Tunatamani, Biblia inasema dhambi ni uasi. Katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Yeyote anayetenda dhambi anafanya uasi. Yeyote anayefanya uasherati anafanya uasi. Yeyote anayekunywa pombe anafanya uasi. Yeyote ambaye anavuta sigara anafanya uasi. Yeyote ambaye anavuta bangi, anakula madawa kulevya, anatoa mimba, anaua, anaiba, anafanya dhambi, anafanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Yeyote yule ambaye ni mshirikina anafanya dhambi, dhambi ni uasi, anafanya uasi. Na yeyote anayefanya dhambi hivi anataka kuendelea na uasi wake, hayuko tayari kulitii neno linalosema usizini. Hayuko tayari kulitii neno linalosema usiue. Hayuko tayari kulitii neno linalosema usiibe. Hata ukimwambia mwizi asiibe, atakujia juu, anataka yeye kuendelea kuiba. Maisha yake ni ya uasi, hayuko tayari kulisikia neno na kulifuata. Huyo ni mbuzi. Na ndivyo tunavyozaliwa. Tunazaliwa katika hali ya kuwa mbuzi. Tunakuwa hatuna uwezo wa kulitendea kazi neno la Kristo. Amri za Mungu kwetu zinakuwa ni nzito, zinakuwa ni ngumu kuzifanya. Tunapenda maisha ya kujitawala wenyewe. Tunapenda maisha ya kujiongoza wenyewe. Sasa Kristo anasema ni kondoo tu ambao wamebarikiwa, ni kondoo tu ambao wataurithi ufalme wake waliowekewa tayari. Na tumewekewa tayari huu ufalme ikiwa tu sisi ni kondoo. Na kondoo ni wale ambao wakisikia tu neno la Kristo wanalifuata moja kwa moja. Biblia inasema katika Zaburi 119, Zaburi 119, Zaburi 119 tunasoma mstari ule wa Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii na kulifuata neno la Kristo. Sasa mbuzi hawezi kulifuata neno la Kristo kwa sababu yeye Ni mwana wa uasi, ni mtoto wa kuasi, na kwa hivyo anatenda. Baba yake ni Ibilisi ambaye ni baba wa uasi. Tamaa zake ndizo apendazo kuzitenda. Tamaa za Ibilisi ndizo apendazo kuzitenda. Ni mtoto wa kuasi. Yesu alisema katika Yohana 8 mstari wa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu tamaa zake ndizo mpendazo kuzitenda. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu tamaa zake ndizo mpendazo kuzitenda. Na kuna watoto wa kuasi na kuna watoto wa kutii. Kondoo ni mtoto wa kutii. Mbuzi ni mtoto wa kuasi. Angalia Biblia yako katika Waefeso, tunaona juu ya wana wa uasi, watoto wa kuasi. Waefeso tunasoma sasa sura ile ya Waefeso. Waefeso sura ile ya pili. Waefeso sura ile ya pili. Waefeso sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Waefeso 2:1 mpaka 2. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, yani Ibilisi, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa nini? Wa kuasi. Ibilisi anatenda kazi katika wana wa kuasi. Mbele kidogo tena hapo, Waefeso 5 mstari wa 6. Waefeso 5:6, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa nini? Wa uasi. Hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Ni wana wa kuasi, tena ni wana wa uasi. Kila ambaye anapenda dhambi ni mwana wa kuasi. Kila mtu ambaye anafurahia kuishi maisha ya dhambi ni mwana wa kuasi, ni mbuzi. Na huyu hana uwezo wa kuisikia ile sauti ya Kristo na kumfuata. Ukristo ni maisha ya kumfuata Yesu. Wakati wote Yesu alipokuwa anakutana na watu kila mahali, alikuwa na wito mmoja. Alimwambia kila mtu, nifuate, nifuate, nifuate. Na hakutaka baada ya Kristo akisema nifuate, hataki umwambie sababu yote ile fulani, oh, siwezi kukufuata kwa sababu ninataka kufanya hivi kwanza, nataka kufanya hivi kwanza. Huo wote ni uasi. Anataka akituambia tumfuate, anataka pale pale tuache vingine vyote, halafu tumfuate mia kwa mia na kuifuata ile njia anayotuongoza kule anakokwenda, na si twende bila kuwa na namna yoyote ya udhuru mwingine. Wito wa Kristo kwa yeyote ambaye anataka kwenda mbinguni, wito wa Kristo kwa kila mtu anayetaka kumwona Mungu ni nifuate, nifuate, nifuate. Ndio maana utaona mahali wakati mwingi Yesu alikuwa anatumia neno hilo nifuate. Utaona kwa mfano katika Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya 4, Yesu Kristo hapa anakutana na Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 22. Mathayo 4:18 mpaka 22. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia nini? Akawaambia nini? Sema kwa sauti kama unaweza. Akawaambia nini? Nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Tuseme wote, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Hakuna udhuru, hawasemi oh, sasa hivi kwanza tunataka kufanya hivi na hivi na hivi, labda baadaye. Huo ni uasi. Alivyowaambia nifuateni, mara immediately, wakati ule ule, wakati huo huo, wakaacha vyote wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao, wakafanya nini? Wakafanya nini? Akawaita. Mara akawaita, mara wakamfuata. Hao ndio kondoo. Wakisikia tu sauti yake, hawana udhuru, hawana chochote kile ambacho wanakiweka mbele yao na kusema nataka kuendelea kufanya hiki au kile. Wanajua huo ni uasi. Wakisikia tu sauti yake, mara moja wanaifata ile sauti na kuitendea kazi. Hao ni kondoo. Amen. Na wakati wote wito wake ni huo, nifuateni, nifuateni. Mara wakamfuata, nifuateni. Mara wakamfuata, nifuateni. Utaona anarudia tena na tena, nifuate, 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 nifuate. Ndio wito wake kwetu. Angalia tena Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 43. Yohana sura ya kwanza mstari wa 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia nini? Sema kama umesoma hapo. Yesu akamwambia nini? Wito wake ni huo huo, nifuate. Na akisema nifuate, basi anataka mtu waache vyote vingine na kuisikia ile sauti na kumfuata. Yeyote anayetoa udhuru, hata kama ule udhuru unaonekana kuwa ni mkubwa, unaonekana una maana fulani, unaonekana sababu unaitoa inaonekana kwa haraka haraka kama ina mantiki, ina msingi fulani ndani yake, huo ni uasi. Anataka sauti yake tu, mtu akisikia anamfuata. Sasa twende pamoja katika Luka sura ile ya 9. Luka sura ile ya 9 mstari wa 57 mpaka mstari ule wa 62. Luka 9:57 mpaka 62. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Walishamfahamu Yesu. Yesu neno lake kuu lilikuwa nifuate, nifuateni. Na walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Huyu mtu anasema nitakufuata kokote utakokwenda. Ehe, unajua nakwenda wapi? Anasema mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Hapo huoni jibu lake. Huyu mtu alisema nitakufuata kokote nitakufuata kokote utakakokwenda. Sasa namwambia unajua naenda wapi? Mbweha wana pango na ndege wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kujilaza kichwa chake. Utakwenda na mimi huko? Kuna jibu hapa? Akaingia mitini, akaishia, akashindwa kumfuata. Unajua kuna watu wengine ambao wanasema wanamfuata Yesu, utaona wako makanisani, lakini wanafuata miujiza, wanafuata kupona, wanafuata miujiza kwamba wapate majumba makubwa, wapate magari mazuri, wapate hiki au kile, wapate mikate, wapate vitu vizuri vinono. Kristo anasema hapa, unataka kunifuata kokote ninakokwenda? Haya, twende. Huku nakokwenda hakuna nyumba, ndege wana vioto, afadhali ndege wana vioto mahali wanapoweza kukaa na kulala, mbweha wana mapango, lakini hapa hata mahali pa kuweka kichwa sina. Unakuja? Wengi wanasema huko siji. Na ndio leo tuna watu wengi wanaoitwa Wakristo, si ndio? Ambao wanataka kumfuata Yesu kwa sababu ya mambo mazuri. Ukristo sio imani ya mambo mazuri tu. Kristo wakati mwingine anataka twende mahali ambako hakuna hata pa kuweka kichwa chetu kulala, hakuna hata pango wala vioto, na anataka tumfuate. Na wakati mwingine atatupima kama kweli tunamfuata, ni kondoo kweli. Lakini kama mbuzi, mbuzi ndio wale ambao wao Yesu wao ambao wanamtaka ni yule Yesu tu ambaye atawapa uponyaji wakati wote wanapotaka kupona, atawapa vitu vizuri tu vizuri tu vizuri tu vizuri tu, ni majumba na magari na hiki na kile na hiki na kile. Na leo imekuwa injili hiyo ya magari na nyumba na kupona na miujiza ni mazuri mazuri mazuri. Huyo sio Yesu wa Biblia. Huyo Yesu sio Yesu wa Biblia. Yesu kuna wakati anatuambia ili kutucheki kweli ni kondoo. Kuna wakati ambapo anatupeleka mahali ambapo si pazuri sana, mahali ambapo hakuna pango wala hakuna vioto, hakuna hata mahali pa kujilaza kichwa. Maana yake ukiwa huna kazi unasema Yesu ni Bwana. Ukiwa hujapata uponyaji wako unasema Yesu ni Bwana wangu. Mahali ambapo bado hujaolewa, bado hujaoa, Yesu ni Bwana wangu. Mahali ambapo fedha hakuna kabisa, Yesu bado namfuata Yesu. Amen. Kama ni hivyo, wewe ni kondoo. Kama ni hivyo, wewe ni kondoo. Maandiko nasema sehemu nyingine, tumepewa si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, tukiwa na mashindano yale yale ambayo tumeyaona kwa Paulo mtume. Amen. Sehemu nyingine Biblia inasema imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Amen. Amen. Sasa mahali pa namna hiyo, wengi wanaoitwa Wakristo leo hawataki hata kuhubiri dhiki. Yesu amesema ulimwenguni mnayo nini? Dhiki, lakini jipeni moyo. Wako wahubiri wengi leo hawataki kuzungumzia dhiki. Hawataki kuzungumzia kwamba tunatakiwa kupita katika dhiki na tusimame imara katika imani. Hawazungumzii habari za dhiki, lakini dhiki zozote zile hazitakiwi kusogea karibu yetu. Wewe inakuwaje unakaa tu katika dhiki wakati wote? Hivi kweli umeokoka wewe? Hivi kweli uko na Yesu wewe?
Dhiki moja baada ya nyingine. Hivi kweli uko na Yesu wewe? Ndio Ukristo wa leo, sio Ukristo wa Biblia hii. Watakatifu walioko hapa, waliokuwa hapa, walikuwa tayari kumfuata Yesu Kristo kwa gharama yoyote. Ndio maana Yesu akasema, hesabu gharama kabla hujajenga mnara. Amen. Amen. Na kondoo ni wale ambao wana uwezo kuisikia sauti ya Yesu na kumfuata na kwenda kokote anakotaka kuwapeleka, wanaenda na hawaiachi imani. Amen. Sasa turudi katika Luka 9 mstari ule wa 57 kuendelea. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Inaonekana sababu nzito, eh? Inaonekana sababu ya msingi, lakini haikubaliki kwa Yesu. Ukianza kuleta udhuru udhuru mwingine wakati Yesu anakuambia nifuate, na unaleta visababu vyako vya kutoka kumfuata, huo ni uasi na unakufanya uwe mbuzi. Unakufanya uwe nani? Mbuzi. Akamwambia mwingine nifuate, akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Inaonekana sababu nzito, inaonekana sababu ya msingi. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Kuna jibu hapo? Kuna jibu hapo? Hakuna. Kimya. Manake naye aliishia mitini. Akaona hii aya siyawezi. Natakiwa kwenda kumzika baba yangu, alafu nasema waache wafu wazikane wao kwa wao, lakini wewe nenda kautangaza ufalme wa Mungu. Hizo ndio gharama za kumfuata Yesu. Neno la Mungu sio neno ambayo wakati wote ni jepesi jepesi tu hivi. Kuna wakati neno la Mungu linakuwa zito, gumu, lakini Mungu anataka tulitii, anataka tumtii Kristo. Anataka vile anavyotuelekeza tufuate vile vile anavyotuambia. Hataki udhuru, hataki tutafute visababu. Kama Kristo anatuambia tunatakiwa kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Hataki tutoe sababu kwa nini hatuko siku ya Bwana nyumbani kwake kama leo. Hataki tuseme, oh, mimi sina nauli, oh, mimi sijui hivi na vile. Kondoo hatafuti hivyo visababu. Hakuna nauli, atatembea kwa miguu. Amen. Unajua huyo ni kondoo. Amen. Bwana anataka tukusanyike pamoja, anataka tuombe. Anasema katika neno lake, ombeni bila, ombeni bila. Anasema tuombe leo halafu kesho tuache. Anasemaje? Ombeni bila kukoma. Hiyo ni amri, hiyo ni agizo, hilo ni neno la mchungaji mkuu wa kondoo. Amen. Hataki tuombe leo Alhamisi katika Power House, wiki ijayo hatupo. Hataki leo tuonekane katika kanisa nyumbani, wiki ijayo hatupo. Hataki leo tuwepo kwenye maombi, kesho hatupo. Anataka maombi yawe ni sehemu ya maisha yetu, na hataki kusikia hizi sababu sababu na udhuru udhuru huu. Yesu akituambia tuombe bila kukoma, tunalitii agizo lake kama lilivyo. Amen. Anaendelea pale mstari wa 61, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini ikishaingia tu lakini, basi kuna mbuzi mahali fulani hapo. Kukisha kuwa na lakini, tayari kuna mbuzi hapo. Kondoo hana lakini, ni amri.
Bwana akisema amesema, na neno lake ni la mwisho. Mara wakaondoka wakamfuata. Amen. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu hataki kusikia udhuru wowote. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Naona huko ndio kusikia sauti yake na kuifuata. Mtoto wa kuasi hawezi kuisikia sauti ya namna hii na kuifuata. Anaweza labda kufuata vitu fulani fulani ambavyo kwake ni vyepesi, lakini kuna wakati Kristo anatufundisha neno gumu. Anatuambia huyo mke uliye naye si wako, huyo ni mke wa mtu, mwache. Unatakiwa kumwacha na kumrudia yule mke wako wa kwanza ambaye bado anaishi. Hilo ni neno gumu. Yule mwanamke ambaye umemwacha, tuliachana, ambaye tumechukizana naye, nimrudie yule, nimwache yule ambaye tunapendana naye, ambaye sio mke wangu. Ndiyo, ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Mbuzi hapo anasema wala atoe jibu, anaenda zake, anaingia mitini, wala humuoni tena. Wote na mimi wakija mahali kama hapa, wakisikia neno kama hili, mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Na kama umemwacha yule mke wako wa kwanza wa ujana wako, na umeoa una mwanamke ambaye si wako, unatakiwa kumwacha yule mwanamke na kumrudia yule wa kwanza, kama sivyo ukae bila kuoa. Wanaaga hapa, wanatoka kimya kimya bila majibu. Wakifika kule, Kakobe sio mchungaji wa kondoo. Kakobe sio mchungaji wa kondoo. Mimi sio mchungaji wa mbuzi. Mimi sio mchungaji wa mbuzi. Wakati wa Yesu hivyo hivyo walikuwepo mbuzi ambao wanamfuata, wengine wanafuata toka kutaka miujiza, wakisikia neno lake na neno lile ni gumu, wanasema hili neno ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Manake nani anayeweza kulifuata hili neno? Wengi miongoni mwao wakamwacha wasiandamane naye tena. Katika Yohana sura ile ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 60 mpaka mstari ule wa 61. Yohana 6:60 mpaka 61. Halafu mstari wa 66 mpaka mstari ule wa 68. Yohana 6:60 mpaka 61, alafu tutasoma 66 mpaka 68. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Nani awezaye kulisikia na kulifuata? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Mstari wa 66 mpaka 68. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Hawa ni kondoo, ni mbuzi? Kondoo, mbuzi. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, yani wale 12, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wale wanaosema twende kwa nani, hata kama ni gumu tutafuata. Hawa ni kondoo, ni mbuzi? Hawa ni kondoo, ni mbuzi? Hawa ndio kondoo. Na mhubiri, mchungaji, unatakiwa kulihubiri neno la Kristo kama lilivyo. Amen. Bila kulichuja.
Unatakiwa kulihubiri kama lilivyo. Aliye kondoo atalisikia na kulifuata. Aliye mbuzi hawezi kulisikia neno hilo na kulifuata. Amen. Amen. Wengi wakamwacha. Lakini leo wachungaji wengi wanataka sifa ya kusema kanisa letu ni kubwa kuliko makanisa yote. Sitaki sifa hiyo. Tutafute sifa, tutafute utukufu kwa Kristo kwa kulihubiri neno la Kristo. Amen. Kama watakuwepo wachache na wabaki wachache, wakiwepo wengi basi tutamtukuza Kristo kwa hilo. Sema amen kwa bidii. Sema amen kwa bidii. Mengine ni mazito, mengine ni magumu kama haya ambayo tunayapitia hapa kila siku. Yesu anasemaje? Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Hili ndio neno kila siku tunazungumza hapa. Ikiwa wewe ni kondoo, lazima utoke mitaani kuhubiri. Lazima uende katika mitaa ya kanisa lako la nyumbani kuhubiri bila visingizi. Oh, mimi siwezi kwenda kwa sababu nina biashara zangu. Wewe ni mbuzi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yesu anasema twende kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Wewe unasema una biashara zako. Oh, mimi ni mama ntilie, wanakuja saa hizi kula Jumamosi. Wewe ni mbuzi. Mbuzi mama ntilie. Mbuzi mama ntilie. Lakini Kristo anatuambia tukusanyike pamoja, tunakusanyika. Twende tukahubiri, tunaenda kuhubiri. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kwa vile mzaavyo sana. Namsikia mchungaji hapa anasisitiza tuzae matunda. Ukiwa umeokolewa lazima na wengine walete watu wengine waliokoka kama wewe. Ikiwa ni mshirika, lazima na wewe uzae wa jinsi yako. Ni mshirika, uzae mshirika. Amen. Na hii ni kazi ya kila mtu baada ya kuokolewa. Lakini wengine wakija wakasikia kama hivi, hapa napo pamezidi. Yaani wakati wote ni kuhubiri tu, wakati wote tu lazima twende tukazae matunda, tukazae matunda, bila matunda hamwezi kukaa hapa. Lakini kuna sehemu nyingine ukienda hawazungumzi chochote. Hawa hawana haja ya wewe kuwa katika kundi la kondoo. Wanataka tu vitu vyako, wanataka tu pesa zako, hawawazi juu ya maisha yako ya milele. Lakini neno ndilo hili, chochote anachotwambia Kristo tunatakiwa kukifanya. Amen. Na kama ni kondoo, utaona ndani yetu kwa asili. Mbuzi na kondoo wanatofautishwa kwa asili yao. Asili iliyoko ndani ya kondoo inamfanya kuwa mtii, inamfanya kuwa mnyenyekevu, inamfanya kulipokea lile neno la mchungaji, ile sauti ya mchungaji na kuifuata. Lakini asili iliyoko ndani ya mbuzi ni ya uasi. Asili iliyoko ndani ya mbuzi haiko tayari kuongozwa na kuifuata ile sauti. Amen. Sasa hatuwezi tukawa mbuzi halafu tukajibadilisha wenyewe tukawa kondoo. Dini haiwezi kumbadilisha mbuzi akawa kondoo. Ndio maana watu wana dini, hata wengine wanaitwa Wakristo, lakini maisha yao yote ni mbuzi. Hawana uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu, hawana uwezo wa kulitendea kazi neno hili. Na wakati watu wataona ni gumu, ni gumu, amri zake ni nzito. Ikiwa mtu ametubu dhambi zake, maana yake ametubu uasi wake, akawa amemaanisha kuuacha ndani ya moyo wake, halafu akamkaribisha huyu Yesu amtawale. Yesu anabisha kwenye milango ya mioyo yetu, Anataka kuingia ndani atutawale. Neno Bwana maana yake mtawala. Tukisema Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana maana yake mtawala. Yesu Kristo ni mtawala wa maisha yetu. Amen. Mtu akiwa kondoo hajitawali mwenyewe, lakini amemkaribisha Yesu ndani ya moyo wake na kumpa moyo wake na kumwachia yeye atawale. Amen. Anatawala ndani ya kondoo. Na huyu anafurahia kutawaliwa na Kristo. Amen. Na mtu akitubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, akamkaribisha Yesu ndani ya moyo wake, akawa mtawala wake, basi anapewa uwezo wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Anapewa uwezo wa kumfuata Yesu hata kama amri zake zinaonekana ni nzito, kwake zinakuwa sio nzito. Amen. Na haiwezekani mpaka mtu amezaliwa mara ya pili, amebadilishwa. Inahitaji muujiza kutoka kwa Kristo mwenyewe kumbadilisha mbuzi kuwa kondoo. Dini haiwezi kukubadilisha. Hata kama ungefunga kwenye dini yako, hata ungeimba kwaya, hata ungekuwa mchungaji, hata ungeenda sijui chuo gani, hiyo dini haiwezi kukubadilisha. Ndio maana miaka na miaka hali ya uasi, huwezi kuliishi neno lake, imekuwa ndani yako. Na ukisikia hata amri za Mungu zinakuwa nzito kwako. Unasema msiende kwenye kanisa lile, limejaa amri amri, limejaa sheria sheria. Wakati wote neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, ni wakati wote tu maagizo, maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu. Kwake mtu huyu neno la Mungu ni nzito. Amri za Mungu ni nzito kwa sababu bado ni mbuzi, hajazaliwa mara ya pili. Lakini aliyezaliwa mara ya pili, amri za Mungu kwake sio nzito. Sema amen kwa bidii kanisa. Katika waraka wa kwanza Yohana sasa, waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ile ya waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Waraka wa kwanza Yohana 5 3 mpaka 5 tunasoma: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Yule ambaye anamwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, yule ambaye amemkaribisha ndani ya moyo wake amtawale, ndani yake amezaliwa na Mungu, amezaliwa mara ya pili, na kwake mtu huyu ni kondoo. Amri za Mungu kwake sio nzito. Sema amen. Ndani yake kuna uwezo wa asili uliowekwa na Mungu ndani ya kiumbe hiki ambao unamuwezesha kutii. Amen. Kwa hiyo ukiwa unaishi maisha ya dhambi, unaishi maisha ya uasherati, unaishi maisha ya uzinzi, maisha ya ulevi, maisha ya uchafu na uasi na ya dhambi za kila namna za dunia hii. Dhambi ni uchafu, lakini kwako unaona ni starehe.
Sigara, pombe ni uchafu kwako, unaona ndio starehe. Ikiwa unaishi maisha ya namna hiyo na kuyafurahia, lazima ujue wewe ni mbuzi na uko mkono wa kushoto wa Yesu na unasubiri kuingia katika moto wa milele aliowekewa Ibilisi na malaika zake. Na huwezi kuwa na uwezo wa kushinda dhambi kwa nguvu zako. Katika Yohana 15 mstari wa 5, Yesu alisema, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Huwezi ukatii amri za Mungu kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Utafika hata ukijitahidi utafanya vitu fulani fulani, vitu vingine utafika sema, hili ni gumu, nani hili neno ni gumu, nani awezaye kulisikia, nani awezaye kulifuata? Utakimbia. Unakimbia kwa sababu ndani yako hakuna uwezo wa kuzitii zile amri za Mungu. Unahitaji muujiza, na huu ni muujiza mkubwa kuliko kipofu kuona. Nasema huu ni muujiza mkubwa kuliko kipofu kuona. Huu ni muujiza mkubwa kuliko kilema kutembea. Huu ni muujiza mkubwa kuliko mfu kufufuka. Ni muujiza unaombadilisha mtoto wa kuasi au mwana wa kuasi awe mwana wa kutii. Amen. Na kama sisi tumebadilishwa, kama sisi ni kondoo, kama sisi tumezaliwa mara ya pili, tutakumbuka kwamba hapo mwanzo tulikuwa wana wa kuasi, tulikuwa wana wa uasi, lakini tulikutana na Yesu akatubadilisha tukawa watoto wa kutii. Kama unaamini sema amen. Katika waraka sasa wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14. Labda tusome moja kwa moja mpaka mstari wa 15, itakuwa vizuri zaidi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 15. Tuende moja kwa moja mpaka 16 ili tukamilishe hiyo, tupate picha yote. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza tusome mstari wa 14 mpaka 16. Kama watoto wa kutii, ndio tukiwa tumeokolewa kweli, tukiwa tumezaliwa kweli, ikiwa sisi ni Wakristo, tunaitwa watoto wa nini? Watoto wa nini? Wa kutii. Sons of obedience, watoto wa kutii. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, wakati ule tulipokuwa watoto wa kuasi, wakati ule tulipokuwa wana wa kuasi. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tumekuwa sasa watoto wa kutii. Amen. Tumebadilishwa. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Na hapo ndipo tumebadilishwa. Tulikuwa mbuzi, lakini sasa tumekuwa kondoo. Amen. Sauti yake Kristo tunaijua ni hili neno la Mungu. Amen. Hata akiibuka mtu anajifanya nabii, akituambia maneno yote ambayo ni kinyume na neno la Mungu, tunajua huyo ni mgeni. Tutaikimbia sauti yake. Amen. Tunajua neno la hili ndiyo sauti ya Kristo, ndiyo sauti ya mchungaji wetu. Na neno hili tukilisikia, hata kama linaonekana gumu namna gani, ndani yetu kuna asili ya kondoo. Kuna asili ya kulisikia neno hili na kulifuata. Haleluya. Amen. Na asili hii inapatikana kwa kubadilishwa. Na watu ambao waliingia Kanaani kutoka Misri, Walikuwepo watu wengi waasi pale njiani katika jangwa. Wale waasi wote ambao Mungu alikuwa anasema hivi, hawataki kusikia neno lile, wanaliasi, waliangamizwa jangwani. Lakini watu walioingia kule Kanaani, waliotoka huko, wanatajwa kwamba ni Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune. Na inatajwa kwa nini waliingia Kanaani, ni kwa sababu walimfuata Bwana kwa kila neno. Amen. Katika Kumbukumbu la Torati, sura ile ya Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari ule wa 35 mpaka 36. Kumbukumbu la Torati 1:35 mpaka 36 tunasoma: hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakaiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga. Tuseme wote, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Kwa nguvu zaidi tena, ndiyo, kwa kila neno, hata lile linaonekana ni dogo. Oh, lakini mambo haya mbona ni madogo sana? Kwa kila neno. Sehemu nyingine maandiko nasema, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako, nikiangalia maagizo yako yote yote, manake yote. Ndio Zaburi 119 mstari wa 6. Zaburi 119 mstari wa 6. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Kama tunaangalia maagizo yake yote na kuyafuata, sasa ndipo hatutaaibika, kwa sababu tutakuwa katika kundi la kondoo. Wakati wa kutengwa hatutabaki hapa duniani, lakini tutapaa kumlaki Bwana Yesu. Sema amen. Sema amen. Lakini watakaopaa tu kumlaki Bwana Yesu ni kondoo. Mimi ni mchungaji mwema, anasema Yesu. Ni mchungaji mwema ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hatoi uhai wake kwa ajili ya, labda tuangalie kwa haraka tunapomalizia sasa. Turudi tena pale katika Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ile ya 10. Yohana 10 mstari ule wa 11. Yohana 10 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 16. Yohana 10, sasa tunasoma mstari wa 11 mpaka 16. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umwona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Hilo hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Haleluya, amen.
Watakuwepo kondoo ambao si wa zizi hili. Wakati yule alikuwa anazungumza na Israeli, watakuwepo kondoo watakaotoka katikati ya mataifa, na sisi wote tutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Mchungaji mmoja wa mbuzi au wa kondoo? Wa kondoo. Haleluya! Siku inakuja na siku ile inakuja haraka. Yeye ajaye, maandiko yanasema anakuja wala hatakawia. Waibrania 10 mstari wa 37. Waibrania 10:37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Atakapokuja anakuja kubagua, anakuja kutenganisha mbuzi na nini? Na kondoo. Kwa hiyo haitoshi tu kuja hapa. Unaweza kuwa unakuja hapa lakini unawafuata tu wazazi wako, kwa sababu mzazi yuko na wewe unataka kuwepo, kwa sababu hutaki kumuudhi mzazi wako. Lakini ukisikia neno kama hivi, huna uwezo kulifanya, huna uwezo kumfuata huyu Yesu katika neno lake. Asili yako ni ya mbuzi, asili yako ni ya uasi. Leo unatakiwa kuja kwa Kristo na kumwambia akubadilishe uwe kondoo. Amen. Ni kondoo peke yake ambao atamlaki Bwana Yesu mawinguni. Aondoe kabisa hali ya uasi ndani yako. Hata ukisikia neno ni gumu, utalifata. Utakuwa na uwezo kumfuata huyo Yesu na neno lake bila kuleta udhuru wa kila namna. Amen. Utaitenda kazi ya Bwana bila udhuru. Utakuwa unafanya yanayokupasa kufanya bila visingizio singizio, kwa sababu najua akisema nifuate, anataka tumfuate mara moja. Amen. Na kwa nguvu zako wewe huwezi. Yohana 15:5, pasipo mimi, Yesu akasema, ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Baada ya neno hili unajiona ni mbuzi, hujachelewa. Unahitaji kuja kwake leo akubadilishe, atakubadilisha. Lakini ukikaa tu na namna ya dini, itakuwa ukisikia neno kama hili unakimbia. Ah, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Huwezi kulifanya kwa sababu asili iliyoko ndani yako ni asili ya mbuzi. Lazima ubadilishwe na huwezi kujibadilisha mwenyewe. Amen. Bwana tusaidie ili leo tuweze kuwa na asili ya kondoo ndani mwetu. Pale ulipo simama juu sasa. Sasa baada ya kuwa umesikia neno hili, unajifahamu wewe ni mwenye dhambi, maisha yako ni ya dhambi, na huna uwezo kuacha uasherati, huna uwezo kuacha sigara, huna uwezo kuacha pombe, huna uwezo kuacha kuiba, huna uwezo kuacha ulawiti, huna uwezo kuacha ushoga. Unajua wewe ni mbuzi, ndani yako kuna asili ya uasi. Sasa fahamu, anakuja hiyo kubagua mbuzi na kondoo, na yeyote yule ambaye ni mbuzi atatengwa na kondoo. Sasa hivi tumechanganyikana hivi, lakini kondoo watatoka katikati yetu na watapaa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Unatakiwa kufanya ni kuwa tayari kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha leo na kumwambia Bwana Yesu, ni kweli mimi ni mbuzi hivi nilivyo, mimi ni mwenye dhambi na sina uwezo wa kushinda dhambi, sina uwezo, natamani kufanya mapenzi yako lakini nashindwa. Halafu mwambie Yesu akubadilishe. Yeye aliyembadilisha Sauli akawa Paulo mtume mtakatifu, hajabadilika, ni yule jana, leo na hata milele. Ana uwezo wa kukubadilisha leo na ukazaliwa mara ya pili, lakini ukawa kondoo, sio mbuzi ulivyozaliwa. Amen. Unatakiwa kufanya sasa, unajifahamu kwa umejijaribu mwenyewe na umejithibitisha kwa neno hili kwamba wewe ni mbuzi, sio kondoo.
Unatakiwa sasa kuweka mikono yako juu sana pale ulipo. Unajifahamu ni mbuzi, unajifahamu wewe sio kondoo. Sauti ya Kristo inakuwa ngumu kuifuata, neno lake linakuwa gumu kulifuata. Umekuwa ni mtu tu wa udhuru udhuru na visingizio singizio. Unahitaji kufanya mapenzi ya Mungu yaliyo kamili, lakini kwa nguvu zako huwezi. Kwa nguvu zako huwezi, ni kweli. Pasipo yeye wewe huwezi kufanya neno lolote. Unatakiwa kufanya ni kuweka mikono yako miwili juu kama alama ya kuhitaji msaada. Wewe ambaye unajifanya mwenye dhambi, unataka kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi, unataka kuishi maisha ya utakatifu, unataka kuwa mtoto wa kutii, lakini unagundua kweli huwezi kwa nguvu zako. Ni kweli huwezi kwa nguvu zako. Anataka akusaidie. Unachotaka kufanya ni kuweka tu mikono yako miwili juu kama alama ya kuhitaji msaada kwa Kristo. Kristo aliyembadilisha Sauli atakubadilisha na wewe leo. Weka mikono yako miwili juu kabisa, shetani aione kwamba hutaki kumtumikia kuanzia leo. Hutaki kufanya uasi kama yeye alivyomwasi. Unataka kumtii Kristo kuanzia leo. Juu kabisa, ndiyo, Mungu akubariki. Juu kabisa mikono yako. Kisha fuatisha sala hii kwa nguvu, utubu kutoka ndani ya moyo wako na kumpokea Yesu ndani ya moyo wako akutawale, awe mtawala wa maisha yako kuanzia leo. Akubadilishe uwe mtoto wa kutii, akubadilishe uwe kondoo. Sema maneno haya kwa bidii. Sema hivi: Mungu wangu, hakika mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako, nimejijaribu mwenyewe na nimejifahamu kwamba mimi ni mbuzi, sio kondoo. Ndani yangu kumejaa uasi, sina uwezo wa kutii amri zako. Amri zako kwangu naziona kuwa ni nzito. Bwana Yesu, siwezi kujibadilisha mwenyewe nikawa kondoo. Nibadilishe sasa Bwana Yesu. Natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Sitaki uasi kuanzia leo. Nibadilishe Bwana Yesu. Ondoa uasi wote ndani ya moyo wangu. Safisha uchafu wote ndani ya moyo wangu na karibu ndani ya moyo wangu. Ingia moyoni mwangu unitawale. Uwe Bwana wangu tangu leo. Uwe mtawala wangu kuanzia leo. Niwe kondoo wako kuanzia leo. Niwe na uwezo kuisikia sauti yako na kukufuata bila udhuru wowote. Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe dhambi zangu na kunibadilisha na kunifanya kuwa kondoo wako kuanzia leo, katika jina la Yesu. Amen. Vema sana. Wewe uliyekuwa umeweka mikono yako juu, sasa endelea kuweka mikono yako wakati na kuombea. Baba, asante kwa ajili ya hawa wote ambao wameshuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani yao kwamba ni mbuzi, sio kondoo. Na sasa wamekuomba uwabadilishe, uwafanye kuwa kondoo, wawe na uwezo wa kuisikia sauti yako na kuitii. Bwana, sasa ushuke na kuwabadilisha na uwafanye kuwa kondoo ambao ndani yao kutakuwa na uwezo wa kuzitii amri zako na zitakuwa sio nzito kwao. Na siku ile wakati utakapobagua kondoo na mbuzi, Watakuwa katika kundi la mkono wa kuume, kundi la kondoo ambao utawaambia, njoni ninyi mliobarikiwa mpate kuurithi ufalme wa Mungu mliowekewa tayari. Asante kwa sababu kila aliyepata sala hii kwa ndani, kutoka ndani ya moyo wake, akiwa amemaanisha kabisa kuziungama dhambi zake na kuziacha, amepata rehema sasa, amepata uwezo sasa wa kuwa kondoo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Baadaye kidogo tutakuwa sasa katika vikao vya makanisa nyumbani ambayo tunakuwa tunaketi kulingana na sehemu tuliyotoka hapa jijini. Kama hujui kanisa lako la nyumbani liko wapi, utauliza wahudumu ambao wamevaa beji, watakuelekeza kwenye kikao chako kiko wapi. Na viongozi kule tuwaulize wale ambao leo wamebadilishwa na kuwa kondoo, ili tuzidi kuwapa msaada zaidi wa kiroho. Amen. Sasa tunapomaliza kabisa, baada ya wimbo huu mfupi, hebu njoo kwa Kristo, wewe ambaye ni kondoo. Hebu mwambie azidi kukuweka katika hali ya kuwa kondoo maisha yako yote. Ile roho aliyoweka ndani yako ya utii isiondoke, lakini uzidi kutamani kulitii neno lake kwa gharama yoyote na kulitendea kazi bila udhuru, na ufanye yale yote ambayo mchungaji mkuu wa kondoo anataka kufanya, anataka ufanye. Mahali popote anataka umfuate, uwe na uwezo kumfuata maisha yako yote. Bwana, mwombe Bwana kwamba akutunze mpaka ile siku ya kubaguliwa kondoo na mbuzi, ubaki katika kundi la kondoo bila kurudi nyuma. Weka mikono yako juu, na baada ya wimbo mfupi upaze sauti yako na kumwabudu Mungu. Zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue maneno yake na tena niyatende. Zaidi, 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 zaidi. Oh, paza sauti yako.
Katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu neema yako iliyotuwezesha kuwa kondoo na wewe ukawa mchungaji wetu mkuu. Neema hiyo Bwana itaendelea kudumu ndani yetu, na tunakusihi neema hii isiondoke kwetu, nasi utupe, nasi kwa neema hiyo tuweze kukutii kwa kila neno mpaka siku ile utakapobagua mbuzi na kondoo, nasi tujione tuko katika kundi la waliobarikiwa, kundi la kondoo, na kuurithi ufalme tuliowekewa, ufalme wa Mungu tuliowekewa tayari katika jina la Yesu. Asante hata kwa ajili ya kila mmoja ambaye leo umemfanya kuwa kondoo wako. Bwana, wale waliokuja kwako sawa sawa neno lako Bwana, hutawaacha awai yote wapokonye mikononi mwako, utawatunza mpaka siku ile katika jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi. Amen. Sasa weka mikono yako juu kwa ajili ya baraka za mwisho. Hili neno ni roho tena ni uzima. Tukilisikia neno hili kwa muda mrefu namna hii, tayari uzima umeingia ndani mwetu. Na neno likitumwa, analituma neno, na lile neno linatutoa katika maangamizo yetu, na lile neno linatuponya. Amen. Kwa hiyo baada ya kusikia neno namna hii, umeutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote unazidishiwa. Kwa hiyo kwa sala fupi tu, na mengine yote unazidishiwa. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Kama unaamini sasa, weka mikono yako juu kwa ajili ya baraka hizo. Baba, asante kwa ajili ya watu hao ambao wamekuwa ni wachache katika dunia ya sasa, watu ambao wataketi kwa saa zote hizi nyumbani mwako siku ya Bwana kama ya leo, na kulisikia neno lako kwa muda mrefu hivi. Watu hawa ni wa thamani mbele zako, na kwa sababu wameutanguliza kwanza ufalme wako na haki yako, wameutafuta kwanza ufalme wako na haki yako, basi na haya mengine yote uwazidishie. Bwana akuzidishie kwa kukupa uponyaji wa mwili wako. Kila ugonjwa ndani yako toka kichwani mpaka miguuni auondoe upate kuondoka kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana akuzidishie mafanikio katika kazi yako. Bwana aifungue milango yote iliyofungwa mbele yako. Pale ambapo shetani alikuweka mahali fulani gerezani kama Petro, kwamba huwezi kupata kazi, huwezi kupata mtaji wa biashara, huwezi kufanikiwa kwa lolote, hakuwezi kutokea amani katika ndoa yako, milango yote hiyo hata kama ni ya chuma ifunguke yenyewe. Kamba zilizokufunga zikatike zenyewe, na malaika wakutoe gerezani leo, na kwa jina la Yesu Kristo utoke na kupita katika geti la kwanza na la pili na mpaka nje kabisa, na hata uanze kuona biashara zako zinakwenda kwa ajabu, na hata uanze kuona amani imerudi kwa ajabu katika ndoa yako, na hata uanze kuona kuna kazi ile na ile unaitiwa mpaka hujui ufanye kazi gani. Uanze kuona kuna tenda ile na ile na ile, hata hujui ushike tenda ipi, kwa sababu milango iliyofungwa inafunguliwa mbele yako leo. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema mwanaume. Bwana akutendee mema mwanamke. Wiki hii iwe ni wiki ya ajabu kwako. Unapokuwa unakwenda katika Siku chache zilizosalia kumaliza mwezi, umalize mwezi kwa kishindo cha ushindi. Na mipango yote ya shetani ambayo imekuwa ikionekana tangu mwanzo wa mwezi huu isagwe sagwe tiki tiki, wala isionekane tena kwako. Na katika yeye ushinde na zaidi ya kushinda. Ukitoka hapa, utakapokuwa unapita katika milango hiyo kuelekea nyumbani, iwe tu ni alama katika ulimwengu wa roho kwamba unapita katika milango iliyofunguliwa mbele yako. Mizigo yako yote uliyokuja nayo leo uiache leo msalabani kwa yeye aliyesema, njoo nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana akupumzishe mizigo yako yote, utoke kwa wepesi wa furaha kama ilivyokuwa katika roho yako, sasa iwe katika mwili wako, kwako na familia yako yote, katika jina la Yesu. Ongeza makofi tena, ongeza makofi. Kwaya tubaki hapo hapo. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi. Amen. Hebu wageni wetu wapande tena hapa juu tuagane nao. Amen. Piga makofi wanavyopanda sasa. Amen. Tunaimba wimbo ule, mataifa yote watakusanyika. Amen. Siku moja mataifa yote tutakusanyika mbele za kile kiti, mbele za Yesu Kristo. Amen. Na tutasema asante. Amen. Tutaanza kuimba wimbo huu kwa nguvu kubwa, alafu baadaye mimi nitateremka na mama atateremka pamoja na mimi, alafu tutaambatana nao watakapokuwa wanawapungia mkono, alafu tutakapokuwa tumepotea kwenye mlango ule, basi ndipo na sisi hapa tutaenda kwenye vikao vyetu vya makanisa nyumbani, na utakumbuka mataifa yote tutakusanyika mbele zake Yesu Kristo, na utasema asante kwa sababu ulishiriki katika Injili pamoja, ulishiriki Injili pamoja na watu wengine. Amen. Kwa hiyo tutaimba wimbo kidogo kwa nguvu ukole, alafu nikiteremka hapa basi watakuwa wanawapungia mikono hivyo, na tutakapotoka tu kwenye mlango ndio tutakuwa tumefika mwisho kabisa wa ibada yetu, na tutakuwa tunakwenda katika vikao vya makanisa yetu ya nyumbani. Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Watakusanyika mbele, na Wadenishi nao watakusanyika mbele, na Watanzania tutakusanyika mbele, tutasema asante, tutaimba, tutasema asante. Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Wonderful. Nimerekodi.